Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nzuri tena, na ninaomba Mungu akusaidie kuitamkia asubuhi yako baraka, kibali na upendeleo. Wakati ambapo Mungu amechelewa kukujibu, wewe umsubiri. Kuna watu ambao walisubiri muujiza kwa muda mrefu na wakabaki wakiamini ya kwamba Mungu atatenda. Tunaye Zakaria na Elizabeti, tunaye Martha na Mariamu, tunaye mwanamke aliyekuwa na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao una shida, msubiri Mungu. Zakaria na Elizabeti walikuwa katika ufalme wa Uyahudi. Mtu mmoja anaitwa Zakaria na Abia mkewe walikuwa hawana uzao. Wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu na amri za Bwana na maagizo yake bila lawama, nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa. Hawa wote walikuwa watumishi wa Mungu, walifuata maagizo pasipokuwa na lawama, lakini bado Mungu alichelewa. Je, Mungu amechelewa kukujibu? Kama Mungu amechelewa kukujibu, kumbuka wewe sio wa kwanza. Kuna mtu anaitwa Elizabeti na Zakaria walichelewa kupata mtoto. Kuna mwanamke ambaye alikuwa na deni wakati mume wake amekufa, alisubiri wakati na majira ya Mungu, Mungu akatuma nabii akamsaidia tatizo lake. Martha na Mariamu wakati Lazaro amekufa, walitamani Yesu aache kitu alichokuwa anakifanya aende akamwombee ndugu yao, lakini yule mtu alikufa. Inawezekana nasema na wewe ambaye vitu unaona kabisa vimekufa, ambaye unaona kwamba umechelewa, subiri wakati na majira ya Mungu, na ndipo Mungu atakutokea. Elizabeti na Zakaria walisubiri. Biblia inasema katika Yohana 14:43 na 44, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti, Lazaro njoo huku nje. Wakati ambapo akili yako imefika mwisho, ndipo Mungu anajitokeza. Umechelewa, mngoje Mungu. Unatamani upate kazi, mngoje Mungu. Unatamani ulime, mngoje Mungu. Unatamani huo mgogoro kwenye hiyo ardhi uishe, ushinde kesi, mngoje Mungu. Elizabeti na Zakaria walisubiri. Wakati ambao Mungu hajajibu, usinung'unike mwana wa Mungu. Wakati ambao Mungu hajajibu, Biblia inasema Elizabeti walikuwa wenye haki. Nawezekana nazungumza na mtu ambaye una haki, ni mtakatifu, huna shida yoyote na Mungu, lakini dhambi ya manung'uniko. Hebu Mungu akuokoe na dhambi ya malalamiko na manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. Martha na Mariamu, wakati Yesu amechelewa kwenda kumfufua ndugu yao, ndugu yao alipoumwa mpaka anakufa, waliona Yesu kwamba hawezi. Unawezekana unanitazama asubuhi ya leo, unaona Yesu hawezi, Mungu hayupo, mimi mbona nimemfuata muda mrefu simuoni. Nataka nikwambie yupo, anaweza, ana nguvu, yuko juu ya kila kitu, ni Mungu muumba mbingu na nchi, na atakutendea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe, pale ambapo unaona akili yako imechoka, pale ambapo unaona hauoni neema wala baraka za Mungu, ndipo Mungu atakapojitokeza kwa tatizo lako. Pale ambapo unaona akili yako imefika mwisho, ndipo Mungu anajitokeza kwa tatizo lako. Elizabeti alikuwa tasa, lakini baadaye Mungu alimpa mtoto. Una shida gani katika maisha yako? Mungu atakupa. Unahitaji kazi, Mungu atakupa. Unahitaji amani, Mungu atarejesha. Unahitaji kibali na upendeleo, Mungu atakusaidia. Amini tu. Asubuhi ya leo nimekuja mahali hapa kusema na wewe, kila ambacho umesubiri muda mrefu, endelea kusubiri Mungu. Usione ya kwamba Mungu amechelewa. Hii ni mifano tu ya watu ambao waliona kama wanachelewa, na wewe unaona kama unachelewa, mwaka unaisha, hakuna kitu ambacho umeshakifanya. Ninaomba neema ya Mungu, uwepo wa Mungu na baraka za Mungu kuatamie. Unapotamkia asubuhi yako leo, mwambie Mungu, nipe moyo wa uvumilivu wa kusubiri baraka zako. Mungu, nipe moyo wa uvumilivu wa kusubiri neema yako. Mungu, nipe moyo wa uvumilivu wa kusubiri upendeleo wako. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu na ukaishi. Shalom, shalom.
Command your day.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.